Umeshinda tuzo gani? Lini? Hata jina lako limeweka lini? Hata useme mimi naimba Kiingereza, waimbie sasa.
Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, nipe mkono.
Inasemekana kwamba H Baba unalipwa pesa na Diamondplatnumz ili kumsema kijana. Hii imekaaje kwako?
Sina muda mimi wa kulipwa na nani mimi sasa ni haya. Na yeye kalipwa nani kumzungumzia Diamond? Na yeye kalipwa nani kumzungumzia Diamond? Yeye alivyosema anadai kwa ngwaru kalipwa na nani? Ila mzungumzia Diamond.
Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa.
Ukawadanganya Watanzania akakuelewa. Haya, wewe Angela kakukosea nini?
Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Huyu ni H Baba, huyu H Baba, huyu Hamisi. Nilipe fedha zangu za attitude na wewe uje ulalamike kuhusu Kwangwaru. Unalalamika nini?
Sawa. Baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde.
Mwanamuziki gani bana? Mwanamuziki wa kutoka wapi bana? Ana hit gani mwanamuziki huyo? Mwanamuziki gani? Taja Diamondplatnumz Simba. Mwanamuziki gani bwana? Mambo mengine hata mwe mnaangalia tatu. Mnapa vyeo ambavyo hata vipi. Mwanamuziki wa kutoka wapi? Mwanamuziki huwezi kudhulumu wenzio. Mwanamuziki gani bwana? Nyadundo. Nyadundo mwanamuziki?
Sawa. Baada ya Harmonize
Nyadundo sema mimi huyo simjui huyo. Huyo nimtaja nani? Aitwa nani?
Harmonize.
Wa wapi?
Huyu jamaa
Mimi namjua Nyadundo. Kama ndio huyo mimi sijui. Mimi namjua Nyadundo. Ndio msanii pekee ambaye anashindwa kulipa watu fedha zao. Uenda kumsingizia Diamond kuhusu fedha zipi? Wewe ulisaini mkataba. Ulikuwa chini ya mikataba. Ulikuwa uko chini ya mikataba, maisha yako yako chini ya mkataba.
agreement hiyo.
Ulivunja mkataba, sio mali zako. Nyimbo watu waliwekeza, watu wameweka fedha, wewe uliweka shilingi ngapi? Hadi ulalamike. Attitude mimi. Mimi ndio mwenye Afropop mwenyewe. Mimi ndio king wa Afropop East Africa na Africa. Ukimtoa marehemu DJ Arafat, mimi nimeanza kufanya Afropop miaka hiyo. King wa Afropop ni mimi.
Ilijulikane kabisa hiyo.
Liko wazi kwa sababu mimi nimeanza kufanya Afropop tokea naanza muziki, ndio mpenzi bubu ni Afropop. Miaka 16 iliyopita, 17 Afropop mimi nafanya. Leo Afropop ndio imekuja, watu wanajiona eti wao sasa ndio wanafanya Afropop. Mimi ndio mwenye Afropop mwenyewe. Sababu Nigeria walikuwa hawajaanza kufanya Afropop, mimi nafanya Afropop. Elewa hilo, Kongo hawafanyi Afropop, mimi nafanya Afropop. Ushaelewa? Sasa leo mtu akija anza kulalamika tu, analalamika tu, unalalamika kuhusu nini? Kwa lipi? Kwa Ngwaru bila Diamond nani angekusikiliza? Nani anakujua wewe? Kwanza tuzungumzie uhalisia. Kwenye ule wimbo Diamond asingekuwepo, nani angesikiliza ule wimbo?
Inasemekana kwamba ile ngoma ya Kwangwaru ilikuwa ni ngoma ya Harmonize na Rayvanny, lakini Diamondplatnumz aliamua kujichomeka, yani kama roho mbaya.
Wewe bosi wako anajichomeka wewe. Achomeke wewe kwa msanii gani wewe? Ashindwe kujichomeka huko makolabo ya Chris Brown ajichomeke kwako. Nani anakujua wewe? Tuongee kiuhalisia kipindi hicho nani anamjua Nyadundo? Nani alikuwa anamjua? Tuongee kiuhalisia. Diamond mtu wa watu, anasaidia watu, kamsaidia na kamtoa kwa nia njema, kumtoa kwa roho mbaya. Na Diamond hakutegemea maneno kutoka kwa huyu mtu. Nyadundo anakosea na anazidi kukosea, ndiye anazidi kujikosea kabisa. Angetulia na kampa heshima yake Diamondplatnumz Simba. Diamond hawezi kukuomba wewe collab hata siku moja. Anaanzia wapi? Simba mwanamuziki mkubwa kuomba collab wewe.
Na
Umeimba wimbo kaona kuna mapungufu, inatakiwa verse yake aweke ili kibiashara biashara iende vizuri. Ameweka verse yake kibiashara sababu ni msanii wake. Sio kwamba unaimba sana. Ah, basi kama unaimba sana kachukue tuzo. Kama unaimba sana ingia kwenye nominees basi uko watu wakuone. Mbona tokea umetoka WCB watu sasa hawakuoni kwenye nominees. Uko wapi? Category gani? Umeshinda tuzo gani? Lini? Hata jina lako limeweka lini? Hata useme mimi naimba Kiingereza, waimbie sasa. Lini? Rudi tu kwenye Kiswahili chako, tuimba Kiswahili chako, watu wamekuelewa kule kule. Tokea unahangaika na Kiingereza chako hamna chochote. Alafu siku zote mtu anayejifunza lugha juzi ana mbwembwe kuliko anayejua lugha.
We
Mbwembwe nyingi kwa sababu Kiingereza ulikuwa hujui. Sasa umejua unataka kunyanyasa wasiojua Kiingereza, na wewe unasahau kwamba nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui Kiingereza, sasa hivi najua. Basi acha niweke heshima. Ananyanyasa watu ambao hawajui Kiingereza, atajifanya anajua. Unajua kipi? Kuna kujua kuzungumza sio kuandika. Na kuna kujua kuandika sio kuzungumza. Na kuna kusoma kujua na si kuelewa. Kwa hiyo usikurupuke kuwaponda watu na kuwazungumzia watu vibaya. Wewe nani, una nini? Kwa lipi ulilonalo wewe? Maisha yako yenyewe magumu. Unapambana na watu ambao kuhusu nini? Uliongea mengi, ushazungumza mengi. Jifunze kuishi na watu. Mimi natangaza Kiswahili. Usinilazimishe kuimba Kiingereza. Si lazima, na sikulazimishi wewe upende ngoma yangu kwa sababu nimeimba Kiswahili au usipende sababu mimi nimeimba Kiingereza, utajijua wewe. Mziki hauna lugha. Kwa kama wewe unataka kudanganya watu tuimbe Kiingereza ndio tufike mbali, tokea umetoka WCB unaimba Kiingereza kila siku. Umeenda wapi? Na Kiingereza chako hicho cha ugoko. Umeenda wapi?
Mzee wa Single Again.
Single again, single again ya kwenda wapi? Wewe uko single wewe? Hebu ambia Tanzania wewe uko single wewe. Mimi nakujua upo single wewe. Juzi nimekuta gari yako imepaki pale Chobingo pale. Kamlembo kanatoka kwenye ile kwa ni kampuni ya usafirishaji, nisihitaje tu jina. Kampuni ya usafirishaji kashuka, anaingia kwenye gari yako. Demu mwenyewe wa kawaida unajihangaisha kila siku na mademu wa ovyo. Tulia, nakwambia tulia wewe, nakwambia kila siku.
Atulie.
Atulie, maisha gani hayo anayoyatafuta ya nini? Wewe una hela, maisha yako magumu. Unahangaika na wanawake wa mjini. Wa nini? Wanawake mjini wanataka hela, wewe hela una. Wanataka kuongwa, nani akuonge? Basi ukana mademu, mimi ndio fulani. Ukifungua milango ya gari basi ukiona ile magari eti mimi naongaga range. Unaongaga range wapi ndugu yangu? Kelele nyingi ndugu yangu. Basi leo ningekuwa na hili range na mimi sasa ndo niko naye pale, ningeonekana yeye ndo kanipa range sasa.
Simuonekana uko naye pale.
Atoagi yule gari. Na hajawahi kumpa mtu gari. Maisha yake yenyewe tu ni ya roho mbaya. Hawezi. Hawezi. Huwezi kuwa na roho ya husda alafu ukaweza kumsaidia mtu. Angekuwa na roho nzuri yule smart, achana na H Baba, sawa, ana mapungufu yake mweke. Kama binadamu na mapungufu yangu niweke pembeni. Angela alikukosea nini?
Na yule bibie.
Ndio tunaenda sasa. H Baba mtoe. Yes, ana mapungufu, sawa, achana naye. Angela alikukosea nini? Kili alikukosea nini? Chidi alikukosea nini? Ujifunze. Country Boy alikukosea nini? Country Boy kahangaika kukubadilisha wewe maskini ya Mungu, uvae vizuri na wewe uonekane kwa watu. Ulikuwa unavaa nguo za ovyo.
Country Boy alimbadilisha kijana.
Country Boy ndo role model wake. Nyadundo role model wake ni Country Boy. Na atamheshimu mpaka kufa, ndo role model wake kwenye mavazi.
Alimueleza vaa hivi.
Kila kitu, hata nyimbo zake zo kwenye Afro East nani kaandika? Nyimbo nyingi alikuwa anaandika nani? Country Boy. Yaani akiwa studio lazima amuite Country Boy. Kiingereza si unajua cha ugoko kile cha kutafutia mbali. Sisi hatujui, tumekaa zetu kimya. Bana Country njoo. Wizi anampa bana uchomeka weka na hili. Weka na hili. Eti leo Wizi eti kama mbaya. Leo eti yeye ndiye anajua Kiingereza eti kuliko watu wote Tanzania nzima. Akiongea kidogo you know kwenye nini ndugu yangu umekuja ataruga hujui. Sisi hatuna shobo. Mimi hata shobo keko. Sababu mimi sina shobo. Shobo na vitu ambavyo mimi haviendani na mimi sina muda navyo.
Hebu ngoja nikurudishe hapa H Baba. Inasemekana kwamba H Baba unalipwa pesa na Diamondplatnumz ili kumsema kijana. Hii imekaaje kwako?
Mimi ni barozi wa Safibet mkwanja kila bet. Mimi ni barozi wa Safibet mkwanja kila bet. Sina muda mimi wa kulipwa na nani mimi sasa ni haya. Na yeye kalipwa na nani kumzungumzia Diamond? Yeye alivyosema anadai kwa Ngwaru kalipwa na nani? Ila mzungumzia Diamond. Kuna muda inafika mtu unazungumza kitu. Sasa kama alizungumza na sisi ndo tunazungumza. Anilipe kwanza mimi ndio kwenye Kwangwaru. Alafu mimi sina muda wa kumzungumzia yeye eti kuhusu sijui ubaya wala nini na nini. Kuhusu nini? Angelipa fedha zangu mimi ningeongea ubaya. Wala siongee ubaya, mimi namjenga ajifunze kuishi na watu. Kuishi na watu ni silaha. Yeye hata akuona na hii gari, wivu unaanza. Chochote atakachokuona nacho yeye ni wivu. Wivu wa nini ndugu yangu?
Sasa nimeona umeandika ujumbe mrefu sana kwenye Insta story yako, unasema kwamba kijana ana mpango wa kumshusha Diamondplatnumz kwenye mziki. Kitendo ambacho amelalamika Harmonize, unadhani ni kushindana na Diamondplatnumz kwenye mziki ama ni kuzungumza tu ili mambo yakae sawa?
Msanii gani? Nyadundo. Nyadundo anachokitafuta atakipata. Bato la kushindana yeye na Diamond haliwezi. Kwa sababu hana uwezo wote.
Kuzungumza haya yote anataka mbato hivi.
Njaa, kashikwa na njaa, fedha hana, anaanza kula taa, analalama, anatapatapa, haelewi ashike wapi, angukie wapi, fedha hana. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba kwa sababu juzi ametuma message ya kuomba anataka kurudi WCB, basi tuongee na Simba tu aweze kumsamea, mrudishe WCB, basi maisha mengine yaendelee.
Ameamua kumtaja hata Rayvanny kwamba Rayvanny na yeye hajanufaika pale.
Anahusika nini? Mbona Rayvanny hajaongea?
Rayvanny kwamba Rayvanny ni muoga, anamuogopa Diamond Platnumz.
Uoga upi? Na kati kalipa B na point. B.6 kalipa Rayvanny. Kalipa fedha cash B point. B 3.6, 3.5, 3.4, kalipa 3.7, kalipa zote cash na hakupiga kelele. Ndugu yako milioni 600 alipiga kelele, dunia nzima ilijua. Kila sehemu analia yeye, kafika airport katoa chozi, bonge la kitambaa chafu, kitambaa nafutia mimi naonewa sana. Unaonewa sana sawa, ukawadanganya Watanzania akakuelewa. Haya, wewe Angela kakukosea nini? Na wewe sikuwa na wasanii sasa. Na haya tuchukulie sasa, wewe ndio umekuwa Diamond sasa. Wale wasanii wako. Angela alikosea nini? Kili alikosea nini? Alafu wote kawafukuza baada ya EP zao kukamilika kuuza au mziki anawasema yeye anasahau alichukua fedha za hao wasanii na akaja kuvunja mkataba. Fedha za wale jamaa hazijarudi. Lakini umekaa kimya. Leo unawashambulia tena. Nataka awaheshimu hawa mziki. Mziki Nyadundo waheshimu sana mziki. Mziki umebadilisha maisha yako. Kuna muda hapa miezi kama miwili kama tu mnakumbuka, alikuwa anashindia nguo zote zimeandikwa mziki. Si mnakumbuka? Sweater imeandikwa mziki, sweat shirt mziki. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unawatengeneza mziki ili kukupa fedha zingine. Wamegoma kukupa, huna jipya, nyimbo zako hazifanyi vizuri, umeshuka sokoni, haupo kokote, haupo.
Jamaa kashuka.
Hayupo tena. Kama ni ngazi, uko ngazi ya mwisho.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.